Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukusanyika hapa. Lengo ni kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni dalili ya mahaba kwamba tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa kila aliye Muislamu, ni jambo la wajibu. Ikiwa humpendi Mtume, wewe Uislamu wako haujakamilika. Lakini je, twampenda kweli sisi Mtume? Kila mmoja ajiangalie katika nafsi yake, kwa sababu siku zote ukimpenda mtu huwa wewe ni mutii kwa ule mtu. Huwezi kumpenda mtu kisha ukawa ukamkhalifu, ukawa muasi, wamfanyia makruhu, wamfanyia mabaya. Hiyo huitwi kuwa wampenda. Maala asaf, yani pamoja na sikitiko kubwa, ni kwamba sisi wakati tulionao sasa tumekuwa twashindwa na hata wanyama. Wanyama wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi ambao kwamba yani ni wanadamu na twaidai twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie paa. Paa ni mnyama dhaifu, wengine wamuita digidigi. Huyu mnyama alikuwa ameshikwa na mtu ambaye si Muislamu, akawa amefungwa fungwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa mahali ajipumzisha. Paa huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia, ya Rasulullah, nidhamini kwa huyu aliyenishika. Tumsalie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nidhamini kwa huyu mtu aliyenishika, mimi nina watoto nataka kwenda niwanyonyeshe, aniache niende nikawanyonyeshe kisha nirudi, awe anichinje afanyeje atakavyo. Mtume amwambie yule bwana, mwache aende arudi. Yule bwana amwambia, ingia wapi akilini? Mnyama wewe unaambia ni mwate kwa atarudi? Haiwezekani. Hili ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini kabisa. Ikiwa wataka ni mwate, basi wewe kuwa dhamana yake, akitorudi ikiwa sikumpata yeye kumtinda ni kuchinje wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, namchukulia dhamana atarudi. Paa akaruka mbio, akaachwa kwenda kunyonyesha wanawe. Akakimbia. Alipokwenda kwa wanawe, wanawe wamuuliza, mama, mbona unkuja pumzi mashavuni huko ulokimbia kama ulofukuzwa? Aambia, wanangu, mimi nimemwata Mtume dhamana ili nije niwanyonyeshe tu nirudi mimi naagana na nyinyi kabisa. Msalieni Mtume. Wasikizeni watoto nao wamwambia mamao nini? Ambie, ikiwa mwata Mtume dhamana, maziwa yako kwa kwetu ni haramu, hatuwezi kunyonya kabisa, rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Paa karudi mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana hakuamini kumuona paa amerudi, akapiga shahada moja kwa moja akasilimu. Je, tunayo mapenzi hayo sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko tayari sisi kujitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?